Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, ikiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema baba yako ni nani? Hichi ni kipindi chetu cha 5. Ni somo ambalo tunakwenda kwa vipindi 7. Kwa hiyo kama ukuweza kusikiliza vipindi vile vinne vilivyopita, nitakushauri uweze kufanya namna hiyo. Leo nitataka katika kuangalia hili somo tuangalie anapozungumzia kwamba tamaa za baba yenu, tamaa za baba yenu anamaanisha nini Bwana Yesu? Kwa nini Bwana Yesu tamaa za baba yenu? Tamaa ni nini hiyo? Na inatendaje kazi katika maisha ya kila siku ya watu, na tunawezaje basi kushinda hiyo tamaa? Kwa hiyo ndicho ambacho tutakiangalia siku ya leo. Kumbuka tu pia tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa msikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli kila siku, lakini pia umekuwa ukihamasisha watu wengine nao waweze kusikiliza ili kwa pamoja muweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo nasema asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa uaminifu wako. Pia shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao unafanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana. Asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako. Na mwisho nitoe shukrani za dhati pia kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa sadaka kwa upendo unachangia Injili iweze kusonga mbele, mafundisho ya Kristo yaweze kufikia watu wengi zaidi, mabadiliko yaweze kutokea katika kanisa. Lakini sio hivyo, tuna ufalme wa Mungu uzidi kuenea na kuwafikia hata wale ambao hawajafikiwa bado. Na kwa pamoja basi tunasababisha Yesu Kristo kufurahia matunda ya kazi yake ambayo alifanya. Kumbuka gharama aliyolipia ilikuwa ni kubwa, ni uhai wake mwenyewe. Na kwa maneno, mimi na wewe tunawajibika kuona Bwana wetu Yesu Kristo anapata mavuno stahiki sawa sawa na kile alichokipanda. Kwa hiyo tunapopeleka Injili kwa njia mbalimbali na kusababisha watu waweze kufikiwa na kujua kile ambacho Kristo alikifanya na hivyo kuingia katika ufalme wa Mungu, basi tunakuwa tumemletea Baba utukufu. Kwa kusema hongera sana. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tunasema baba yako nani? Kwa hiyo moja kwa moja tuende kwenye Yohana 8:38. Kuna mambo tuliangalia kipindi kilichopita, kwa hiyo nataka tuendeleze pale. Kwa hiyo Yohana 8:38 anasema hivi, huyu ni Bwana Yesu anaongea. Sasa niliyoyaona kwa Baba ndiyo ni yanenayo, ninayo yanena, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo miyatendayo. Kwa hiyo nitasisitiza tena kwamba Bwana Yesu anasema niliyoyaona kwa baba yangu, yani Mungu, ndiyo ninayoyasema, na ninyi mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo mnayoyatenda. Niliyoyaona nasema, mlioyasikia mnatenda. Alafu anasema 39 anasema wakajibu akamwambia, baba yetu ndiye Abrahamu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Abrahamu mngezitenda kazi zake Abrahamu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli, niliyoisikia kwa Mungu. Abrahamu hakufanya hivyo. 41. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yani Mungu. Na hapa kwa lugha ya haraka haraka wanajaribu kumpiga Bwana Yesu kijembe. Kwa sababu kumbuka, Bwana Yesu sio mtoto wa Yusufu, amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na kwa maana hiyo uvumi unatembea sasa kwamba huyu Yusufu alikuwa amemchumbia Mariamu, lakini kabla hawajakaribiana akakutwa tayari Mariamu ana mimba. Kwa hiyo ina maana huyu mtoto ni haramu. Huyu ni mtoto ambaye amezaliwa nje ya. Kwa hiyo ndo shutuma ama kijembe ambacho anajaribu kumpiga Yesu. Angalia mstari wa 41 anasema, ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yani Mungu.
Kwa lugha nyingine sasa, si hajazaliwa nje ya ndoa, wewe umezaliwa nje ya ndoa. Ndio anachotaka kusema namna hiyo. 42, Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Kwa hiyo anasema mimi sijaja kwa nafsi yangu mwenyewe, mimi nimetumwa na Mungu. Na kama kweli ninyi mnampenda Mungu, mngejua kwamba kweli mimi nimetoka kwa Mungu. Sababu kwamba mnashindwa kutambua kwamba nimetoka kwa Mungu na mnashindwa kuyasikia na kuyapokea maneno yangu, inathibitisha kwamba hamumjui Mungu. Kwa 43 anasema, mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Sasa usisahau rafiki, hawa ni Wayahudi ambao wanamwamini Yesu, sio walikuwa wanampinga. Na saa nyingine unaweza ukadhani kwamba unamwamini Yesu mpaka unapokutana na changamoto na mazingira, ukakuta mazingira yanazungumza tofauti na kile ambacho Yesu Kristo amekisema. Hapo ndipo utakapojua. Nadhani miaka mingi sana iliyopita niliandika makala kwenye gazeti la Msema Kweli, na ni kwa kama mwaka 2012 hivi. Na katika makala mojawapo nikawa nimezungumza kwamba Wakristo wengi wamekuwa ni vyombo vya propaganda vya Ibilisi. Lakini pia nikaenda mbali zaidi, nikaandika nikasema kwamba Wakristo wengi leo hii ikifika mahali ambapo msimamo wa dhehebu lao unakinzana, unapingana na kile alichokisema Bwana Yesu, wako tayari kumkataa Bwana Yesu na kwenda na msimamo wa dhehebu lao. Wako tayari kumkataa Bwana Yesu na kusimama upande wa mtume na nabii, o nabii, o mchungaji wake, o kiongozi wa huduma. Wako tayari hata kama wanaona kwamba kile ambacho dhehebu ama kiongozi anachokisema kinapingana kabisa na Yesu Kristo. Na ukifika hapo unaanza kuwa na maswali kwamba hawa watu wanamwamini nani? Je, wanamwamini Yesu Kristo? Je, Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yao? Ama wanadhani kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yao, lakini kimsingi Yesu Kristo hana nafasi katika maisha yao. Walichonacho ni mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hawa Wayahudi kwa namna moja ba nyingine wamemwona Yesu amekuja, anafanya ishara, anafanya maajabu, anafanya miujiza, wamesisimka, wamesikia raha. Lakini ilipofika mahali mazungumzo yamekuwa magumu, unaanza kuona ghafla wanageuka, wanaanza kumpinga Bwana Yesu. Na ndio maana mstari wa 43 anasema, mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Anasema ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Sikia, anasema ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ndio maana kuna watu saa nyingine, hebu moja nisome mstari wa 43 mpaka 46 alafu nitaelezea kitu. Anasema mpaka 45, sorry. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo, yani uongo. 45 anasema nami kwa sababu nalisema iliyo kweli hamnisadiki. 46 Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamsadiki? 47 Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Sasa katika kutumika tumika huku, zamani wakati naanza kazi ya utumishi hii, nilikuwa najitahidi sana kwa moyo wangu wote, kila mtu nayekutana naye nataka aijue kweli. Na kwa sababu labda ya uchanga, wakati mwingine tulikuwa tunaingia kwenye malumbano, na mkishaachana hapo unaondoka hujisikii vizuri sana, kwa sababu mmebishana, mmevurugana na nini na nini na nini. Lakini baada ya muda nikaanza kugundua, pamoja na kwamba watu wengine wanasema Bwana Yesu asifiwe, wengine sio wa Mungu. Kwa nini? Unajuaje? Kwa sababu hawayasikii maneno ya Mungu. Wangekuwa wa Mungu wangesikia maneno ya Mungu. Wangekuwa wa Mungu wangesikia kweli ya Mungu. Sijui kama ukawa unanielewa. Leo hii ukichukua Wakristo wengi, sasa sitaki kuweka asilimia, lakini Wakristo wengi Wanasema wanamwamini Yesu Kristo. Kwao Yesu Kristo ni kiongozi wa dini ya Wakristo, lakini hawajaruhusu Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya kibadilishe namna ya kufikiri kwao na kibadilishe namna ya kufanya maamuzi. Kwa lugha nyingine, Yesu Kristo hajaleta tofauti yote. Sana sana watu wanadhania kwamba nikiwa sivuti sigara, nikawa sinywi pombe, nikawa sifanyi uzinzi, nikawa siendi kwa waganga wa kienyeji, nikawa labda siibi, basi ndo Ukristo. Huo sio Ukristo. Huo sio Ukristo rafiki. Okay. Unajua watu wengine hivi, una habari kuna viumbe wengine hawanywi pombe, hawavuti sigara, hawafanyi uzinzi, hawaendi kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo imewafanya wao Wakristo. Chukulia ndege wa angani, ina maana wao ni Wakristo? No. Ukristo ni zaidi ya Ukristo ni maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu na uhusiano ama ushirika kati ya Mungu na mwanadamu. Na kwa maneno, sifa ya kwanza ya Mkristo maana yake ni kwamba ana uwezo wa kumsikia Mungu. Ana uwezo wa kusikia kile ambacho Mungu anasema. Ana uwezo wa kuelewa kile ambacho Mungu anasema. Na kwa maana hiyo, kama una uwezo wa kumsikia Mungu, maana yake Mungu ni baba yako. Kama hauna uwezo wa kumsikia Mungu na kumuelewa kile ambacho anasema, basi inawezekana wewe sio wa Mungu. Kama anavyosema Bwana Yesu kwenye mstari wa 47. Sikia anasema hivi, yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Sasa twende taratibu. Hawa Wayahudi waliokuwa wakibishana na Yesu, hawa usisahau ni sehemu ya dini ya Kiyahudi. Na dini ya Kiyahudi, nisemeje? Dini ya Kiyahudi walikuwa wanadhani kwamba wanamwamini Mungu, lakini kiukweli hawamwamini Mungu. Kumbuka, ukisoma Biblia yako, Mungu hajawahi kuanzisha dini ya Kiyahudi. Dini ya Kiyahudi ilizaliwa Babeli wakati Israel wamechukuliwa wamepelekwa uhamishoni. Ndio maana kuna vyeo kama Mafarisayo, kuna vyeo kama Masadukayo, waandishi wa sheria. Wote hawa sio mfumo wa Mungu. Sio mfumo wa Mungu. Mfumo wa Mungu, Mungu alianzisha taifa la Israeli, hakuanzisha dini ya Wayahudi. Na kwa maana hiyo hawa Wayahudi wako kwenye dini ya Kiyahudi, kwa hiyo wakawa wanaamini kwa moyo wao wote kabisa kwamba wao wanamwabudu Mungu aliye hai. Lakini wanakuja wanakutana na Yesu Kristo ambaye ni Mungu katika damu na nyama, wanampinga waziwazi. Wanaenda mbali zaidi, wanafika mahali wanadiriki kumtukana na kumdhihaki Mungu huyo huyo ambaye wao wanadai kwamba wanamwabudu. Sasa inakuwaje wamekutana na Mungu aliye hai uso kwa uso, wameshindwa kumtambua? Bwana Yesu anasema wameshindwa kumtambua kwa sababu wao sio wa Mungu, pamoja na kwamba wanadai kuwa wao ni wa Mungu. Sasa hii inanyanyua maswali mengi rafiki. Kuna sehemu nyingine Bwana Yesu alisema kwenye mlango wa 7, turudi mlango wa 7 mara moja, alafu tutarudi hapa. Kwenye mlango wa 7 mstari wa 16 tuanze. Yohana 7 mstari wa 16. Ama nianze mstari wa 14 ili tuweze kupata muktadha. Anasema hata ikawa katikati ya sikukuu Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha. 15. Wayahudi, umesikia Wayahudi. Kumbuka Mungu alianzisha taifa la Israeli. Mungu ni Mungu wa Waebrania, sio Mungu wa Wayahudi. Wayahudi ni dini, ni mfumo ulioanzishwa na wanadamu kule Babeli. Anasema Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenituma. Mtu akipenda, sikia hapo mstari wa 17, mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake nani? Mungu, atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake mwenyewe, bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyemtuma, huyo ni wa kweli, wala ndani yake hamna udhalimu. Okay. Mstari wa 19 anasema, je, Musa hakuwapa torati? Wala hakuna mmoja wenu aitendaye torati. Mbona mnatafuta kuniua? Kwa anawaambia ninyi Musa aliwapa torati, lakini wala hamuitendi hiyo torati. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hii dini ya Wayahudi ni dini ilizaliwa kule Babeli. Na hapa Bwana Yesu mwenyewe anasema waziwazi kabisa kwamba ninyi mlipewa torati na Musa, na hiyo torati hamuitendi. Lakini kumbuka hawa hawa ndo walikuja wakamuua Yesu kwa sababu wanaamini anakwenda kinyume na Musa. Wanaamini kwamba Yesu Kristo amekwenda kinyume na torati, torati ambayo wao hawaitendi. Hawa hawa Wayahudi ndio waliomuua Stefano, wakampiga kwa mawe kwamba amemkufuru Mungu na kwamba amempinga Musa. Musa ambaye alileta torati, torati ambayo wao hawaifanyi. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo anasema mtu akitaka kutenda mapenzi ya baba yangu atajua kwa habari ya mafundisho ambayo anayafundisha kama kweli yanatoka kwa Mungu ama hayatoki kwa Mungu. Kwa hiyo anasema huwezi ukajua huyu anayefundisha kama kweli anachokifundisha kinatoka kwa Mungu ama kinatoka kwenye nafsi yake mpaka uwe ni mtendaji wa neno. Na kwa bahati mbaya leo hii tuna Wakristo wengi ambao sio watendaji wa neno. Wanasikia neno la Mungu, hawalielewi, na kwa sababu hiyo hawalitendi. Lakini wakisikia maneno ya Ibilisi wanaelewa, na kwa sababu hiyo wanatenda. Na ndio maana Bwana Yesu anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo mnayoyatenda. Na yeye anasema na mimi niliyoyaona kwa baba yangu ndio ninayowaambia, niliyoyasikia kwa baba yangu ndio ninayowaambia. Sijui kama unapata kitu hapa rafiki. Kwa hiyo sababu kusema kwamba mimi ni Mkristo haitoshi. Mkristo wa kweli ambaye Mungu ni baba yake, huyu Mkristo atakaposikia neno la Mungu limezungumzwa mahali, maana yake ni kwamba ana uwezo wa kulifahamu, uwezo wa kulielewa. Na sio tu kulielewa, lakini pia yuko tayari kuchukua hatua sawa sawa na hilo neno lilivyosemwa. Sasa labda nikuulize kitu rafiki. Wewe tangu umekuwa ukijifunza, una mangapi ambayo umejifunza, umeyasikia ukasema aha, hii ni kweli, lakini haujachukua hatua? Na kama haujachukua hatua sawa sawa na neno la Mungu, nikuulize swali lingine, umechukua hatua sawa sawa na neno la nani? Kwa sababu usisahau, tukirudi kwenye bustani ya Eden, kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia kwamba kwenye Mwanzo mlango wa 2 mstari ule wa 17, Mungu anamwambia Adamu, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, siku utakayokula utakufa hakika. Alafu tunakwenda kwenye mlango wa 3, tunaona Ibilisi ule mstari wa 4 anamwambia Eva kwamba mkila hamtakufa hakika. Kwa hiyo ina maana Eva alikuwa ana kibarua moja, je, akubaliane na Mungu au akubaliane na Ibilisi? Wote wawili wamezungumza. Lakini kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa kwamba mara nyingi, ngoja niende mbali zaidi, niseme mara zote, lakini tuende kwamba Mungu anakuwa ni wa kwanza kuzungumza. Alafu akishazungumza Ibilisi anafuata, anakuja anazungumza kinyume na vile ambavyo Mungu anazungumza. Na haya mambo tunayo kila siku. Nitakupa mfano labda utakusaidia. Kwa mfano, wewe unakaa upande mmoja wa mji na una rafiki yako anakaa upande mwingine wa mji. Kwa mfano, kwa wakazi wa Arusha, chukulia wewe unakaa Kimandolu, ama unakaa Tengeru, na rafiki yako anakaa kwa Mrombo ama yuko Mbauda. Na unaamka asubuhi unasema, hebu ngoja niende kwa James Mbauda. Alafu unavowaza kwamba ngoja niende kwa James, linapita wazo kwenye akili yako haraka sana kwamba hayupo. Lakini kwa namna moja ama nyingine unang'ang'aniza, unaamua kwenda anyway, pamoja na kwamba kuna wazo alikwambia kwamba James hayupo. Kwa hiyo unafunga safari kutoka Tengeru unakwenda mpaka Mbauda.
Ukifika mlangoni unakuta kufuli. Alafu unasemaje? Nilijua tu. Ulijuaje? Ulijuaje? Ama ulikuwa unataka kutoka kwenda labda mjini, ama kwenda sokoni, ama kwenda sijui kwenye mpira, mahali popote kwenye mkusanyiko wa watu. Wakati ulivyoamua kwamba nitakwenda, kuna kitu kikakwambia ndani yako usiende. Lakini bado ukang'ang'ana ukaenda, na ulivyofika ukaibiwa simu. Unasema nilijua tu. Ulijuaje? Nilijua tu kuna shida itatokea. Ulijuaje? Maana yake ni kwamba ulivyofanya maamuzi, Mungu aliwahi akazungumza na wewe, akakwambia usiende. Lakini Ibilisi akaja nyuma akakwambia nenda. Na kwa maana hiyo ukaamua kukubaliana na Ibilisi. Na ulivyokwenda ukakutana na matatizo. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, mlioyasikia kwa baba yenu ndio mnayoyatenda. Sasa kama Mungu ni baba yetu, tulitakiwa tuanze kujizoesha, tuanze kujifundisha kuwa makini na kuwa wepesi, sio tu kusikia sauti yake, lakini pia kuwa watendaji sawasawa na maelekezo yake. Kwa hiyo kwa kadiri ambavyo nitakuwa ni mtendaji mwepesi kutenda sawasawa na kile ambacho Mungu amesema, ndivyo itakavyosababisha sauti ya Mungu izidi kuwa na nini? Izidi kuwa na nafasi ya kwanza, na izidi kuwa clear, izidi kusikika kwa urahisi na kwa usahihi. Lakini kama naipuuza hii sauti ya Mungu, maana yake ni kwamba naizimisha. Kwa wote tumeshakutana na hiyo hali kwamba unawaza kitu, wazo la kwanza mara nyingi huwa ni la Mungu, hasa kwenye jambo jema. Kwenye jambo jema wazo la kwanza huwa ni la Mungu. Wazo la pili linalokuja ni la Ibilisi kupinga. Kwa Mungu anamwambia Adamu kwamba matunda ya mti wa kila mti wa bustani unaweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, siku utakayokula utakufa hakika. Ibilisi anakuja anasema siku utakayokula hautakufa hakika. Si wewe unaumwa, umesoma, labda unasoma neno, umekwenda labda hospitali, nikupe mfano, alafu wamekupima, wamekwambia tatizo ulionalo bwana, una miezi 3 ya kuishi. Kwa hiyo of course kama binadamu mwingine unakata tamaa, unalegea, alafu unarudi unasema ngoja nitafute ufumbuzi kwenye neno, nimeambiwa na miezi 3 ya kuishi. Unakuja unasoma neno, labda unakwenda kwenye Zaburi labda kama 100 ngapi, 118 mstari wa 17, anasema sitakufa bali nitaishi nisimulie matendo makuu ya Bwana. Kwa hiyo unaposoma ule mstari unazungumza na wewe. Unasikia kabisa ni Mungu anazungumza nawe, anasema hutakufa mwanangu, utaishi na kusimulia matendo yangu makuu niliyokufanyia. Kwa hiyo unapokea ile neno unafurahi. Alafu wanakuja wapendwa, unaanza kuambia ndugu, pamoja na kwamba wamenipa miezi 3, lakini najua Mungu atanivusha kwenye hili. Alafu nini kinaanza? Wanasema ya unamkumbuka Mwanaidi, ama unamkumbuka Mariam, ama unamkumbuka Stella, ama unamkumbuka Dono Agnesi. Naye alikuwa na tatizo kama la kwako, naye akajaribu kumwaminia Mungu lakini akafa. Nani huyo anazungumza? Anakuja mchungaji anafanya maombi. Nakumbuka story ya mtumishi mmoja anaitwa Kenneth Hagin, anasema wakati yuko mdogo anaumwa, akamuita mchungaji, anataka kujua kweli kama kwa neno linaposema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo ninyi mlipona, kama linamaanisha kweli. Mchungaji akamwambia, bwana mdogo, wala usipate shida na hiyo, hii changamoto yako itaisha muda sio mrefu. Alafu akatoka akiwa kwenye korido akaanza kuomba na mama yake mzazi na mtumishi. Akasema, Mungu, naomba umjalie huyu mama ustahimilivu na uvumilivu katika kipindi chake cha giza hichi ambacho anaenda kupoteza mtoto wake. Najua mtoto wake amebakiza siku chache hapa duniani. Nakumbuka mgonjwa yuko anasikia maombi ya mchungaji. Hasa nikuulize, unadhani huyo mchungaji ni roho wa Mungu alikuwa anaomba ndani ya huyo mchungaji, ama ni kitu kingine kwa kinaomba? Kwa hiyo huyu alisikia sauti ya nani na akafanyia kazi maneno ya nani? Kwa hiyo kumbuka, kwenye jambo lolote lililo jema, wa kwanza kuzungumza huwa ni Mungu baba yako. Sauti ya pili inayokuja ikipinga huwa ni ya Ibilisi. Na kwa maana hiyo una kazi ya kufanya maamuzi, ukubaliane na sauti ipi. Sasa kwa kadiri ambavyo utakuwa mwepesi wa kusikia na kuchukua hatua, especially pale Mungu anapokuambia, ngoja niseme, kwa kadri utakapokuwa mwepesi wa kusikia na kuchukua hatua, hiyo sauti ambayo unaisikiliza na kuchukua hatua, hiyo ndio sauti ambayo itatawala na kudhibiti maisha yako. Iwe ni sauti ya Mungu baba yako ama iwe ni sauti ya Ibilisi baba yako, wewe ndio utakayeamua. Yule unayesikia na kuchukua hatua sasa na maneno yake, huyo ndo anakuwa baba yako kwa wakati huo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.